Ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Bwana, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu anazimia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya mtetezi? Mtetezi ni mtu anayekupambania badala yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtu ambaye anayesimama badala yako, yaani kubeba changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Anabeba changamoto zako, yaani badala ya wewe kuweza kujizungumzia, kujipambania, kwa hiyo yeye anakuwa anakupambania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana ya mtetezi. Mfano halisi, kama mtu anakuwa na kesi mahakamani, hivyo anatafuta wakili aweze kuweza kuipambania kesi yake, aweze kushinda. Kwa hiyo yeye anapofika kule mahakamani, yeye anatulia tu pembeni. Kwa hiyo yule wakili anakuwa akiweza kuzungumzia, kumpambania, yaani yeye anachukua yale mateso yake, anachukua anayafaa. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni yeye ambaye aliyoteswa. Kwa hiyo wewe unabaki pembeni, yeye ndio anazungumza. Akiuliza swali, yeye ndiye atakayejibu. Inakuwaje hivi? Yeye anasema inakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya mtetezi. Kwa hiyo na sisi tunaposema mtetezi wetu yu hai, manake changamoto unayoipitia sasa, yuko Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu. Isaya ile 9:6, mshauri wa ajabu, mahali penye ushauri atakushauri vizuri, Baba wa milele. Kama unapitia changamoto, hauna baba kwa sababu hauna wazazi, kwa sababu hauna mume, kwa sababu wewe ni mjane, kwa sababu wewe ni yatima, yuko mtetezi wetu jioni leo. Mtetezi wetu yuko jioni leo, tunayemtangaza mahali hapa, ambaye atakutana na wewe,